Ya Qur'an wanaambia Makuraish, makafiri wa Maka na wanafiki wa ndani ya dini. Haya mazungumzo ya Qur'an ndio mnayabeza, mnayafanyia shere, antum mudehinun, mnapakana mafuta kwa haya maneno nyuma ya chupa. Unamdanganya mtu, unachukua chupa hivi limefunikwa mfuniko, alafu linaonesha ni la kioo, unafanya mkono hivi nyuma, njoo nikupake mafuta. Umempaka mafuta au umemfanyia istihzai na umemkebei? Waddu law tudehinu fayudehinun, wanataka wewe wapake mafuta kwa nyuma ya chupa na wao kupake yani mdanganyane, wanafanyia kebei na sheri haya maneno ya Qur'an. Allahu akbar. Waislamu, Mungu alituumba na anatujua. Dawa kubwa sana ya kumtibu tabia ya mwanadamu ni kufata mafunzo ya Qur'an. Watajaluna rizqakum annakum tukadhibun. Subhanallah. Na mnajalia riziki Mungu aliyokuruzukuni ndiyo mtarimbo wa nyinyi kukadhibisha. Binadamu Mungu akimpa mali, basi inakuwa ile neema ndiyo ya kutukana mashehe, shekhe hata mfanya kitu kupinga haki. Wa idha adhaqna al-insana rahmatan minna, anasema Mwenyezi Mungu, mwanadamu tunapomuonjesha rehma ya kumpa, kumfungulia milango ya riziki. Watizameni shekhe, watu wengi Mungu aliwapa riziki wanajeuri, na Mungu anajua kwamba hii riziki ndio inawatia kiburi. Ndio maana siku ile Mtume akasema watu watatu, msomeni hadithi, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hawatizami jicho la rehma wala hawezi kuwatakasa na madhambi yao. Akasema mtu wa kwanza malikun kadhab, mfalme mwongo. Sababu watu wote waheshimu wafalme kwa cheo chake. Akisema watu wanamtii, wanaogopa mfalme amesema. Akisema uongo ni kwamba yeye angekuwa sio mfalme angechupa mipaka. Kisha akasema Mtume kwamba ashaykhu zani, na mzee mzinifu. Kama mtu akizini katika uzee ni kwamba katika ujana wake alikuwa ni hatari, sababu ujana ni wakati wa nguvu na uzee ni wakati wa udhaifu. Akamalizia kule akasema waailun mustakbir, na fakiri mwenye kiburi. Kwa nini Mtume asema fakiri mwenye kiburi? Kwa sababu mali ndio wafanya watu wawe na kiburi. Sasa huyu fakiri ana kiburi, ana mali, angelikuwa na mali. Kwa hivyo Islam, neema mbili, neema ambayo huangusha watu zaidi ni neema ya mali. Naam, Allahu akbar. Watajaluna rizqakum annakum tukadhibun, na mnajalia riziki yenu kwamba nyinyi fadhila ya punda ni mateke, Mungu akuruzukuni, alafu ndio iwe sababu ya kukadhibisha maneno yake. Naam. Falaula idha balaghatil hulqum, mbona wakati wa mgonjwa wenu mko mnamuuguza, ikifikia ajali yake, wakati roho yake inapanda katika, unasikia ile aya wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, na hapa Mungu asema alhulqum, mishipa yako ya uzima hii ndio roho pitia hapa malako anapoitoa. Falaula idha balaghatil hulqum, mbona roho ya mgonjwa wenu ambaye tunakuja kumfisha inapopanda katika mishipa yake ya koo wakati wa kuitoa. Wa nahnu aqrabu ilai minkum walakin la tubsirun, sito karibu yake zaidi lakini nyinyi hamuone. Roho inapanda katika mishipa ya koo, alhulqum wa antum hina idhin tanzurun, na mwapo karibu, mko karibu, mko mnatizama, anamtizama, anapandisha macho, mteremshe, mteremshe, unamteremsha huyo, anakuwa ya Allah, amekwenda tena, amemlalia kumapaja. Wa antum hina idhin tanzurun, na nyi wakati huyo Mko mnatizama mnaona. Wa nahnu aqrab, lile neno linarudi, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, na sisi tuko karibu yake sana kuliko nyinyi, lakini nyinyi hamtuoni. Waislamu vile anakufa mkubwa wa familia, mtu mwenye familia kubwa, mtu mwenye cheo, namna watu wanapomzunguka, wenye kumfunika, wenye kumpepea, wenye kumteremsha macho. Aje mtu mmoja, nipeni njia nichukue roho yake, watamchana chana, watamchana chana. Lakini malakul maut, Allahu akbar, anapenya, hamumuoni. Wengine kwa anasema pumzi inakuwa inatokea, unaisikia hivi, sisikii tena, kidogo kidogo kinagonga, basi hapa hivi imepoa. Kuna saa wanatizamia hapa, mtu yuko anapumua, kuna saa imekataa, wanatumia kwenye mshipa huyu wa damu. Ushasimama kama dakika ngapi, mtu anakufaga na kamoto, alafu kidogo mwili unapoa, anaingia baadaye, anasema amekwisha, amekwisha, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wengine wanakuwa baba, unatuachia nani? Tule wapi? Kufru. Naam, fadhali. Tuendelee kidogo na mada ili tusimame, tuache muda mchache kabla ya kusali. Waulizo au maulizo mawili katika mada hii tunayo, ambayo Waislamu wengi wanaghafilika kwayo. Waislamu wengi wakimwona mtu anaugua ndio anasema tayari yuko njiani, anataka kwenda. Pindi Mungu ameweka vifo mbalimbali, mtu kuugua kwa kuanguka au kupigwa au risasi au kulala anakufa, mmesikia katika hizi aya. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuweka kifo kwenye umri fulani. Sasa Uislamu wangu sasa vile manaswara, ni watoto wangapi wadogo wadogo wanamalizia umri wao wote makaburini? Mimba iliporomoka, mtoto wa mwaka amezikwa, leo miaka 20 kwa kaburini. Ni wazee wangapi bado wanatembea? Vijana wangapi wamekufa? Ni wagonjwa wangapi wanaendelea kuishi? Ni wazima wangapi wamekufa bila kuugua? Wanapofikia hapa, napenda kulirejea hili neno. Yuko mchezaji wa Kamerun alikuwa anacheza katika timu za Ulaya, anaitwa Fue, alikufa, alifia uwanjani. Uongo kweli? Kwenda katika timu za Ulaya hawafanyi kontra na mchezaji yoyote mpaka wampime siha yake, wampime moyo, wampime sukari, wampime kila maradhi, ndio wakubali kufanya naye contract. Sasa mbona alifia uwanjani? Kam min sahihi matu bighairi illa, ni watu wangapi wazima wamekufa bila maradhi? Lakini Waislamu ni ajabu. Mungu anatuletea jambo ili tuone baadhi ya Waislamu. Mimi nahuzunika kuona Waislamu muda mrefu wakapata matatizo ya maradhi. Subhanallah. Tena Muislamu anakuambia umekwisha, sijui kama mwaka utaumaliza. Unanikatia sanda yake. Subhanallah. Huyu sio Uislamu. Nikusomeni hadithi, wale waliohudhuria darasa japo mko watatu, kumbukeni mambo saba yatangulieni kabla kifo akija kujieni. Mambo saba ya kheri yatangulieni kabla mambo saba yaja kupateni. Tangulieni kheri kabla mambo saba yaja kupateni. Pako moja Mtume alisema au mautan mujhiza, kifo cha ghafla. Hiyo kifo Mtume alikibashiria, lakini watu kila siku awe na mtu msikitini leo amekesha amekufa, wamempiga, walimuua, tulikuwa na Elisha msikitini jana. Maana Muislamu anajua kama kuna kifo cha ghafla, anajua mwenye kufa mpaka ugue. Mchezaji alikuwa na homa, aje mpirani kucheza, aanguke mkiwanja, roho ihame. Hili sio darasa.
Enyi Waislamu, mada hii ni muhimu sana. Akaeleza Mtume katika hadithi nyingine ambayo ndio tutasimamia hivi, akthiru dhikri hadhimi ladhat. Allahu akbar, zidisheni, kumbukeni kwa wingi kikataladha. Wakaambia kikataladha nini? Mtume akasema almaut, mauti ndio kikataladha. Mwanamke anaweza kuwa anataka kuolewa, mauti kaja kumchukua. Mama alikuwa na mchumba wake, Mungu naye ana huruma, mama angeacha ataolewe. Riziki yake imekwisha. Wewe Mungu amwache, umpe riziki weye. Hafi mtu mpaka riziki yake imalizike. Mimi nimesikia kufuru nyingi wakati anakufa ndugu yetu almarhum Sheikh Sud alifia Saudia. Alishamaliza masomo, anakwenda sasa kutayarisha kitabu, anafika kule anaugua, anaingia kwa mganga, anakufa. Tunaenda kilioni, Waswahili walisema mambo mengi sana. Mungu naye mama kaangaikia shahada yake, hajala hata matunda ya shahada yake. Mungu ana huruma Mungu ana huruma wewe. Kufuru hiyo. Muda ukufa ukishafika hakuna kuchelewesha hata saa moja. Pumzi imekwisha, riziki imekwisha, paa za kutembea zimekwisha. Haya maneno Waislamu ni ukosa kusikia madarasa. Waislamu wengi kwenda kusikia Qur'ani wakati nasoma kwa harusi, sababu itashindikizwa na kitu baada ya harusi. Mnakijua kile kitashindikiza? Amkijue? Ubwabwa, ubwabwa, punga, mpunga. Lakini Qur'ani soma ifasiriwe, hawana habari. Tunaona fasiri Qur'ani, watu wengi wanajua Qur'ani wanajikalia tu. Hata achukue msahafu atumale mfurarati za Qur'ani. Vipi? Vipi Waislamu? Ndio maana makosa yetu ni mengi kuliko yale tunayapatia. Zidisheni kukumbuka kikataladha, yaani kifo. Insha Allah, darasa la Jumanne tutaanza kuingilia aya za kifo. Tutaanza na Suratul Anbiya insha Allah. Twende katika Surat Ankabut. Hizi aya ni nyingi, tutasoma baadhi ya aya, tuweze kumaliza aya zote kuonesha umuhimu wa kifo, na hii aya tutaimaliza insha Allah. Wa nahnu aqrabu ilaikum, na si tuko karibu naye zaidi, wana aqrabu ilaihi, karibu na yule mgonjwa mtu ataka kumtoa roho. Walakin la tube, mia muoni, hamtuoni, mnachukia tu roho imeshapelekwa kama malakul maut, watu wamekuwa wanamuona. Ingelikuwa ni komba ya hatari, watu wangetoka na miko na mipangio, wacha usipeleke roho yako. Leo kuna marais kama kueleza ndugu zangu Waislamu, rais wa marhumu wa kule nani Iran, Shah alikuwa anachungwa pale yake anachungwa na komando wale wa nani wa Marekani ndio anachunga chateau yake, nyumba ya ufalme, kasri. Lakini malakul maut huja kaingia tabarakisha tayari, blende ziko na kila kitu. Kul man yaklaukum billaili wan nahari min arrahman, sema nani atakulindeni usiku na mchana na mwingi wa rehema? Hakuna. Faalu lima yurid, mwingi wa kufanya yale ambaye anayataka. Tuendelea na sehemu ya aya hiyo, alafu tuanze aya za surati al-Anbiya insha Allah. Naam,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wale amekutangulia. Naam,
Sheikh, naulizia, niko na bibi yangu mzaa mama ananiambia kuwa zamani huwa walikuwa wanatengeneza mikeka, wanachukua na sanda wanaviweka nafasi, wanavihifadhi nafasi panaonekana barazani kwa ajili ya maiti ambaye anza kafariki katika familia. Sasa naona ni jambo zuri kwa kuweza kumkumbusha mtu kifo. Sijui kama ni sunna.
sio vibaya kuandaa sanda, sio vibaya. Naam,
Shehe, mimi swali langu.
amekutangulia shekhe, ngoja yeye alafu wewe. Naam, Naam.
Shekhe, swali langu ni hili. Unasema mwenye kuwa na akili ni yule anayekumbuka kifo. Sasa baadhi ya watu nakutana kuna
Sio anayekumbuka kifo, anayekumbuka kifo zaidi kuliko watu wote. Ni watu wanakuwa wanakumbuka kifo, lakini yeye anakumbuka kifo zaidi kuwashinda wote. Naam.
kuwashinda wote na analia sana.
Uliza swala Sheikh.
Sasa swali langu kwenye naulizia leo, nakutana watu yuko katika dunia tu masilahi, wala huyu mtu yeye yuko katika masilahi, hakumbuki kusali sala.